Ukiwa kama msanii.
Inaweza na lipi sasa hapo?
Anza la kwanza, la pili fresh.
Okay, kiukweli hiyo interview ya Master J sijaiona. Kwa bahati mbaya sijaiona.
Ndio nimekufikishia.
Sijaiona sasa. Sijaiona, lakini pia mimi ni mtu ambaye anaheshimu sana mtazamo wa mtu. Kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Na lakini pia kauli yake pia sio msahafu wala sio Biblia. So unaweza kukubali if you like it au unaweza kukataa kama hutaki. Kwa hiyo ni jukumu la yule anayesikia kwa kipindi hicho. Mimi siwezi kuwa jaji ya kujaji kauli hiyo kama iko sawa au haiko sawa, kwa sababu mimi naamini kila mtu ana mtazamo wake na tuna uhuru wa kuzungumza kile ambacho unajiona au unakiona kiko vizuri. Yeah, naomba niishie hapo kwa leo.
La pili.
Nikumbushe?
La pili, kuna movement Diamond yuko kwenye nominations za BET pale. Support kwa sababu tunaona sasa hivi kuna watu hadi walikuwa wanadiriki kupiga kampeni ya kutaka kumuondoa kule, yani wamuondoe, wana support wasanii wa Nigeria na vitu kama hivyo, wakati wao pia ni Watanzania. Ukiwa kama msanii wa Tanzania na ni msanii mkubwa, wewe ni nembo pia ya mtaa, take yako iko wapi kwenye hiyo issue?
Mimi nadhani kama nilivyosema mwanzo kwamba kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi yake. Wakati huo watu wakisema wamtoe, kuna wengine wanapiga kampeni ashinde. Kwa hiyo ina maana unagundua kwamba kila mtu ana mtazamo wake na hutakiwi kujaji mtazamo wa mtu. Acha kila mtu ana mtazamo wake. Ukimlazimisha mtu aone 9 wakati ni 6 utagombana naye. Ukimlazimisha mtu aone simama huko aone huyu ni 6 wakati ni 9 au unaiona utagombana naye. So kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi ya kufanya au kusema kile ambacho anachokiona. And of course, kama niishie hapo kwa leo. Kila mtu ana mtazamo wake.
Naomba niongezee hapo. Samahani.
Tunashukuru sana.
Naongezea hapo. Naongezea hapo.
Ilikuwa swali la mwisho, umeuliza maswali mawili.
Naongezea hapo. Naisema hii nahisi naweza nikaiweka kama ushauri pia. The way ambavyo mnapokuwa mnatoa mawazo yenu kwa watu.
Sasa ushauri unataka nijibu au nifanyeje?
No. Yaani hii sasa ninaiweka sawa.
Basi shauri watu wengine wote wenye watakuwepo pia. Sababu waandishi wa habari wanapendaga watu ambao wananyooshaga hivi, sio watu ambao tuna uoga uoga kuongea kidogo mnatukwepa tukifika red carpet, lakini watu ambao wananyooshaga mambo hivi akina Mwijaku akina Dr. Kumbuka ndio mnawakimbiliaga sana. Ni vizuri lakini so tunaalika kila mtu atukaribie pale baadaye, kila mtu atakuwepo, akina Ustaz Juma na Musoma, akina Ichi Baba wote atakuwepo pale Element baadaye. Tuna celebrate the launch of Sick na itakuwa ni after party, so waandishi wa habari wote karibuni Element mjini baadaye. Yeah, let's celebrate the Sick man.
Harmonize, speaking of Mwijaku, najua ni moja kati ya watu ambao pia kwa social media platforms, especially platform ya Instagram, amekuwa akiitumia vizuri sana kuelezea ukubwa wako, uzuri wako na namna ambavyo pia we expect you baada ya miaka kadhaa inayokuja mbeleni. Kuna picha ambayo ameiposti ya mrembo mmoja hivi ambaye ameanza kutishia mtandao wa Instagram na anasema kwamba huyu ndo shemeji yetu mtarajiwa, lakini pia anasisitiza kuna kikao ambacho mliwahi kukifanya pale Konde Gang na akasema tokea kile kikao kimefanyika, basi mdogo wangu yuko sehemu sahihi. Hebu tuweke wazi kidogo pale.
Kwanza kabisa unatakiwa ujue huyo ni DC. Kwa hata polisi ukitaka kumsearch DC anatakiwa upate kibali kutoka makao makuu. Kwa hiyo mimi kuelezea nyendo au kauli za DC itakuwa nakosea. Mimi nadhani DC atakuwa pale baadaye Element.
Okay.
Akifika pale wewe mfuate mwambie hiki kikao kilikuwaje? Afu unataka kukunyoosha.
Ila tunaamini ile picha ilitoka kwako bosi.
Nataka kwanza niweke wazi hichi kitu. Kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha ya kawaida, lakini pia huwezi kumpangia mtu kumsupport mtu fulani, lakini pia sio kila anachokisema supporter basi kinatoka kwangu, ni mtazamo wake. Huenda unaweza kuwa mzuri au unaweza kuwa mbaya. So mimi siamini katika kumwambia mtu sema hichi. Ukiwa na kitu ambacho nakiamini kwamba hichi kipo hivi, basi I'll come up na nitasema kwamba 1 2 3 4 5 6 7. So nitoe hiyo mentality kwamba kila anachokisema DC basi huwa namwambia mimi, japokuwa anaongea fact, aongee vibaya, lakini sio kwamba mimi ndio namwambia. Ni mtu mzima, ana akili timamu, lakini pia amesoma, ni msomi. Kwa hiyo ukiona anaongea kitu basi kinatoka kwenye kichwa chake, ni mtazamo wake.
Yeah.
Unajutia mahusiano yako yaliyopita, na naomba tukusikia pia kama kuna moment ambayo ulikuwa unapitia kipindi hicho cha nyuma wakati zile picha zako zimesambaa. Swali la
Beisho jamaa.
Tukiongezea hapo, labda kuna siku utakuja kukaa na kuongelea labda kwenye siku ukasema labda leo nitaachia audio yangu siku ama documentary yangu siku kwamba nitaelezea mahusiano yangu mimi na K yalikuwaje.
Of course siwezi kujutia kwa sababu naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, and nimependa wazo lako. I'm gonna make exclusive kuelezea. Of course kulikuwa na good moments, of course kulikuwa na bad moments, lakini mimi ni mtu ambaye I always na consider sana zile good moment ambazo tumepitia kwa kipindi kirefu kuliko bad moment ambayo imetoka kwa kipindi kifupi. So sijutii, naamini Mwenyezi Mungu amenipitisha kwa sababu au ametupitisha kwa sababu, so everything happening is a God's plan.
Any one memory that you have that you'll never forget it, a happy moment with K?
Mbona kama unarudisha kwenye mahusiano? Tuongelee
We would love to know. Everyone would love to know.
Utajua kutakuwa na documentary, don't worry. Labda kama umeagizwa.
Swali la mwisho.
Yaani na swali moja hapa ningetamani kulifahamu kwa upande wangu, lakini Konde Gang ina wasanii wake ambao tunawafahamu tayari. Madam amesema wapo karibia 7 sasa hivi. Lakini pia nje ya Konde Gang kuna wasanii wengine ambao pia wanafanya vizuri na ambao tunaamini pia huenda iwapo kama ingekuwa ndani ya Konde Gang wangefanya vizuri zaidi kuliko wanavyofanya. Ningetamani kufahamu kuna watu wengi wanasema Aslay ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanakuwa wapo expected kuingia Konde Gang. Hili limekaa vipi? Lakini pia vipi ushirikiano wenu na wasanii ambao wako nje ya Konde Gang?
By the way, hatuna bad conversation mimi na Aslay, lakini hatujawahi kuwa na serious conversation mimi na Aslay, labda viongozi wangu, lakini kwa upande wangu mimi hatujawahi kuwa na serious conversation yoyote, lakini mimi ni a biggest fan wa Aslay pia napenda, naamini Aslay ameanza kabla yangu, na amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi chote, ameweza ku maintain mpaka sasa hivi. So kama nikiwa Tanzania kuona Aslay ni part ya Konde Gang. Of course hata sasa hivi ni part ya Konde Gang kwa sababu Konde Gang is for everybody, ni chama la mtaa, sio hata record label, ni chama la mtaa, ni chama la wana, wajua wanasema. So I think kama kutatokea basi kutakuwa na conversation nzuri between yeye na management au management yake na management yangu. Yeah, of course man, let's take it to the world. Yeah.
Kwa manager. Right now tunaona record label nyingi wana rekodi, I mean wana sign wasanii ambao wanaimba bongo flava tu labda na rapping na nini. Tutegemea labda mtakuja ku sign siku hata waimba injili kwenye Konde Gang, labda waimba singeli.
Labda nijibie, Konde Gang is for everybody. Everybody.
Hakuna hata mdada jamani mwenye swali la kumalizia.
Jamani.
Eh?
Mdada eh.
Kwa upande wangu mimi naomba niwawakilishe waandishi wenzangu kutokana na ile quote aliyoquote Harmonize kwamba alisema atawalipa waandishi. Nauliza kumekuwa na maneno mengi na pia baadhi ya media sasa kuzisema wamezishia kwenye taarifa habari kwamba kuna watu wanasema kwamba wamekosea, sio jambo jema kusema kwamba watatulipa. Kwa upande wako wewe ulilenga kitu gani kwenye hilo swala?
Okay, thank you so much. Kwanza kabisa naomba utengue kauli yako kupitia nimesema hivi, kila mwandishi atakayefika kesho pale basi inshallah, kwa kuwa tunatambua kazi wapi umetokea na kila kitu, kwa sababu like huwezi kuwa on top kama hujaanzia chini. Naamini hapa kuna watu wana ndoto kuwa millardayo, wana ndoto kwa kumiliki website zao wenyewe au TV zao wenyewe. Naamini kuna watu watamani kuwa Edwin, naamini kuna watu watamani kuwa Samisago, naamini kuna watu watamani Rickmedia. Mdogo mdogo tunaenda. Kwa hiyo najua ladha ambazo tunazipitia. So nikasema tu kwamba okay, basi kila mwandishi atakayetokea pale jana, atakayetokea hapo kesho YSN kwenye press conference ya SIK, basi nitamrudishia nauli alokuja nayo na kurudia. Jamani, nimekosea au nipatie? Au bado unataka kuconfirm kama mtoni upo au hamna?
Yaani nataka uelewe kutokana kuna maneno mengi yamesemeka semeka. Kama kauli ipo ni jambo jema.
Mmoja mmoja swali.
Wasanii wote wa Konde Music wana Videos, kila msanii ambaye unajua yuko signed under Konde Music Worldwide ana video zaidi ya 5. Kili ana video 4, kashatoa moja, zibaki 4, na tunategemea kati ya kesho kutwa au next week atie goma lingine. Lakini Chidi pia ana videos 5 na album yake iko tayari. Sasa huwezi kutoa nyimbo.